Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Nami pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniwezesha kuiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkono wa Mungu uliogharamika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitaongea sana, nakaribisha waimbaji nasi tukaweze kusimama kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Asante Yesu. Tumekuja mbele zako ni kwa ajili ya kukuabudu na kuliinua jina lako Yesu. Pokea sifa katika kiti chako cha enzi, kwa kuwa kuna mwingine kama wewe Yesu. Asante Yesu. Yesu. Mtakatifu twakuabudu, ni wewe tu unaweza. Mtakatifu twakuabudu, ni wewe tu unaweza.
Akamleta mbele zako anapokuja madhabahuni kwa ajili ya kutulisha neno, asinene aliyo yake bali wewe uko pamoja naye, na sisi wengine tunapenda kulisikiza neno lako, ikiwa la kutuonya tukapate kuonyeka, ikiwa la kutujenga tukajengeke kwa neno lako. Utuondolee maroho ya viburi, utupe moyo wa kubondeka kupokea neno lako. Mungu wangu, kae pamoja nasi. Tunasema ni asante maana ya kutenda na kutimiza na ahadi zako. Pokea sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Amen. Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu geukia jirani yako kidogo, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Ukionyesha tabasamu angalau katika sura yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyoshea jirani yako mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Kunapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tupige makofi mazuri tumkaribishe mnenaji wetu wa siku ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami pia namshukuru Mungu kwa kuniwezesha hata kusimama katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, tuamini kwa ajili ya neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Mungu wangu, niko mbele zako kwa sana dakika ino Jehova, nikiwa mtoto wako Mungu wangu, ninaomba kibali chako na neema yako Jehova katika neno la siku hii ya leo Mungu wangu, naomba ukaweze kuniongoza Jehova, ni kwa ajili ya kutukuza jina lako Masia. Naomba ukaweze kuwa pamoja nami Jehova, watoto wako walioko mahali hapa Jehova, wote unawajua mioyo yao Mungu wangu, wacha Baba neno hili likaweze kuingia katika mioyo yao Yesu, likaweze kuwa hai na likaweze kuwa na nguvu katika maisha yao Mungu wangu. Takapoona mwisho mwema na mwanzo mwema Yesu, sifa zote na utukufu ni kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Warumi 10 kuanzia 8.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu ni cha Warumi mlango wa 10 kuanzia mstari wa 8. Inasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Katika siku ya leo tutaenda kujifundisha kuhusu imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa imani ni neno lililo karibu nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni neno ambalo watu wahubiria kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu uweze kumwamini Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake ambao liko karibu nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako tu ni kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yao mengine unamwachia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa ili wewe uokoke ni lazima umkiri Yesu kwa kinywa chako, tena uamini kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kumwamini mtu ambaye unajua kuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima uamini kuwa Mungu alimfufua Yesu katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye tunayemhubiri, yeye tunayemwabudu kila wakati ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni sisi tuongeze imani yetu kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujue kuwa tunayemwamini ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tena tumkiri katika kinywa chetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo utakalolifanya umwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ataweza kuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata akapata haki, na kwa kinywa hukiri hata akapata uokovu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kwa moyo mtu uamini atakapata haki. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe ukaweze kupata haki ya Mungu ni lazima umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa unapata haki ya Mungu lakini uamini kuwa na uwezo wa kupigania. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza umwamini kuwa Mungu anaweza. Ndiposa utaweza kupata haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuamini katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu atakuwa na nguvu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kila atakayemwamini Mungu hatatayarika. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni nani, lakini bora tu muamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muamini Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Muamini Mungu katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tena neno lasema hatatayarika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa neno la Mungu liko hai kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni kweli na ni amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapomwamini Mungu na kuamini neno lake, Bwana Yesu asifiwe, hautatayarika milele. Amen. Endelea.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Endelea.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa Mungu ni Mungu wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Achagui wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Achagui wewe kabila gani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu kwa wote watakaomuita. Bwana Yesu asifiwe. Bora umuite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bora umuite Mungu naye atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Haujalishi wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mzima. Kwa Mungu sote tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani yako kwake tu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekewa?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ambao utamwaminije yeye usiyemsikia? Bwana Yesu asifiwe. Tena utahubirije wewe mhubiri pasipopelekwa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha sote tuko sawa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vyote viko sawa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mimi nihubiri lazima pia kuwe na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima pia waletwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo Mungu awabariki.
Tuongeze makofi mazuri kwa ajili ya neno. Hakika ilikuwa neno zuri la kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lilikuwa neno la kujenga. Kama ulikuwa unasikiza kweli, hakika umelipokea na utalifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Imefika na wakati mwingine wa matoleo. Wacha tuamini kwa ajili ya matoleo yetu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nasema ni asante Mungu wangu, Baba yangu. Tazama umekuwa pamoja nasi toka tulivyoanza mahali hapa hata tukafika katika kipindi cha neno. Umekuwa pamoja nasi, tunasema ni asante. Asante kwa neno lako jinsi lilivyotufunza. Natambua kwamba ni Roho wako Bwana. Acha Mungu wangu kwa pamoja nasi tukaweza kulitendea kazi neno lako. Mungu wangu katutie nguvu Baba. Tazama ni wakati wa matoleo Mungu. Nasongeza dhabihu zetu mikononi mwako ukapate kuzitakasa na kuzitakabali tunapokuja kukutolea mahali hapa. Mungu wangu, familia zetu zikafunguliwe, wazazi wetu wakafunguliwe, maisha yetu yakafunguliwe, masomo yetu yakafunguliwe, maana tunajikabidhi mikononi mwako napokutolea sadaka Bwana. Acha tukawe watoto wazuri katika wazazi wetu na wote waliotuzunguka Mungu wangu, tukakupendeze wewe Mfalme, kwa maana hakuna mwingine zaidi yako. Pokea sifa, pokea utukufu, hata kwa yule ambaye hana, Mungu wangu kamwezesha wakati mwingine akaweze kukutolea. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa toa. Toa, toa, Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu, nimefika na wakati mwingine. Tusimame sote kwa heshima tukaweza kumkaribisha.